Wapi alipo huyu kunguni?
Akajiuliza kwa hasira na ghadhabu kubwa mzee Mitumingi, wakati huo akiendelea na mkakati wake. Baada ya dakika 2 kukatika, kila kitu kikawa wazi. Alishangazwa sana na kile alichokiona. Upesi akamwamsha mkewe na kisha kumweleza kile kinachoendelea mpaka muda huo. Sio siri, Adnan kuna kitu anakitafuta zaidi kutoka kwangu. Kwa hasira mzee Mitumingi aliongea. Inatakiwa usimame kidete katika jambo hili, lakini ondoa wasiwasi baba Jenifa. Nina imani kabisa kinga ile uliyompatia Jenifa inaweza kumsaidia. Mama Jenifa alisema huku akinyanyuka pale kitandani alipoketi sawa, akaendelea kusema, ehe, habari za huko ulikotoka vipi? Umefanikiwa kupata hitaji lako? Ndiyo, nimefanikiwa, mzee Mitumingi alijibu na kisha kuketi kwenye kitanda. Akili yake yote alielekezea jijini Dar es Salaam juu ya kitendo anachotaraji kukifanya Adnan. Jacobo au wengi waliozoea kumuita JB ni kijana mstaarabu na mpole pia. Ni mrefu kwa umbo, lakini pia hata sura yake inavutia vema. Kimsingi muonekano wake uliwavutia wasichana wengi wa mtaa aliokuwa akiishi. Siku moja mzee Kalengo aliketi kitako na kijana wake ili ajue kijana huyo ana ndoto gani katika maisha yake, lakini pia kuna jambo ambalo alilisikia. Jambo hilo likamtia mashaka sana. JB akaanza kwa kicheko. Alipokatisha cheko lake akasema, nina ndoto ya kuwa daktari mzee wangu, na ndiyo maana nazingatia sana katika swala zima la elimu. Jambo la heri kijana wangu, lakini sasa kuna swala ambalo haliko sawa, mzee Kalengo alisema. Jacobo akainua uso wake akamtazama baba yake, kisha akauliza, ni jambo gani hilo? Kuhusu Jenifa, yule binti anayeishi kwa mzee Magesa. Hivi yule binti unavyomwona ni wa kawaida tu? Na je, unataka uniambie yule binti huwezi kumwacha? Jacobo akashangazwa na maneno ya baba yake. Ghafla akaduaa kana kwamba hakuelewa kile alichomaliza kukisema baba yake. Baba amejuaje jambo hili? Akajiuliza ndani ya nafsi yake. Punde si punde akajibu, kiukweli baba, mimi sikufichi, sina mahusiano yoyote na yule binti. Kwa taarifa yako, yule binti kwao kijijini alikozaliwa ni wachawi wa kuotea mbali. Sasa basi, kama unataka ndoto yako ipotee kabisa, endelea kuweka ukaribu naye. Unachokitafuta utakipata. Mzee Kalengo aliongea kwa hasira, kisha akanyanyuka kwenye kiti akaingia chumbani kwake. Alimwacha JB sebuleni akiyatafakari maneno hayo aliyozungumza na baba yake. Mara baada ya kuwaza kwa muda mrefu, mwishowe akashusha pumzi ndefu na kuyapuuza maneno yale. Uchawi? JB akaendelea kujiuliza. Ukweli alivutiwa sana na Jenifa na hakuwa tayari kuona akiwa mbali na Jenifa, kwani alimpenda kwa dhati, na hivyo maneno yale ya baba yake aliyachukulia kama propaganda tu. Wakati hayo yanajiri baina ya JB pamoja na baba yake, upande wa pili katika familia ya mzee Magesa, tafarani nzito linazuka baada ya kugundulika kuwa Jenifa amefungwa hirizi katika msuli wa mkono wake. Mimi siwezi kuishi na wachawi katika nyumba hii. Kama hutaki Jenifa avue ile hirizi yake, basi ondokeni kwenye nyumba yangu, alisikika mzee Magesa akiongea kwa hasira. Kwani ni mimi ndo nilimwambia avae? Mkewe alijibu. Sitaki kubishana na wewe bwana, ila nilichokisema lazima kitekelezwe. Tofauti na hiyo, jioni ya leo nisimkute mtu, aliongeza kusema mzee Magesa, wakati huo akifunga tai tayari kwa safari ya kuelekea kazini. Ama kwa hakika alionekana kughadhabika. Yote hayo ni baada ya kupata lalamiko kutoka kwa mkuu wa shule ya Jenifa kugundulika kuwa ana hirizi kwenye mwili wake.
Mzee Magesa alikerwa sana na kashfa hiyo mbaya, kwani aliona inamharibia sifa adhimu aliyoijenga kwa muda mrefu. Hivyo aliondoka zake huko nyuma akiwa ameacha agizo tata kwa mkewe. Na hata mzee huyo asijue kuwa ile hirizi aliyovaa Jenifa ni ulinzi ambao utamlinda dhidi ya wabaya wanaomnyemelea. Muda na wasaa ulipowadia, mke wa mzee Magesa alimuita Jenifa na kisha kumweleza kila kitu. Jenifa kweli alikiri kumiliki jambo hilo, lakini alielezea pia namna ilivyokuwa mpaka akakabidhiwa hirizi. Jenifa, hayo mambo tayari yameshapitwa na wakati. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba huyo jamaa anaweza kukufata mpaka huku, au ni wasiwasi wako tu kwamba mpaka hapa mjini kuna wachawi? Chonde chonde, nenda kaivue hirizi yako na mara moja ichome moto. Sawa sawa? Sawa. Jenifa alikubali kile alichoambiwa. Ilikuwa ngumu sana kufanya jambo hilo. Ukweli alijua fika adui popote yupo, lakini mamlaka mazito yakamfanya kukubaliana na jambo hilo. Hima akaivua na kisha kuichoma moto. Ajabu, moshi uliotoka baada ya hirizi ile kuchomwa akausikia kijana mtata Adnan. Muda huo hawakuwa mbali na mtaa anaoishi Jenifa, kwani tayari walifahamu mpaka nyumba. Hivyo basi kilichokuwa kikisubiriwa ni siku muhimu ya kuweza kuingia ndani ya nyumba ile. Na kabla ya kuingia, walipanga kwanza kuweka kikao kifupi cha kujadili njia ipi ambayo wataitumia, kwani nyumba ya mzee Magesa ilionekana kuwa ngumu upande wao, kwa sababu mzee Magesa ni mzee ambaye anaamini sana neno la Mungu, na ndiyo maana aliposikia Jenifa anamiliki hirizi alikasirika. Harufu ya hirizi ile aliyokuwa akimiliki Jenifa ikamfanya Adnan kuamini kuwa nyumba ile ni nyepesi tu kama ilivyokuwa nyingine. Akacheka kwa dharau, kisha akasema, ya Kaisari mwachia Kaisari, na siku zote mshika mbili moja lazima litamponyoka. Maneno hayo yakawashangaza vijana wengine waliokuwa nao kijiweni. Una maana gani? Kijana mmoja aliuliza. Halafu nyinyi mnatokea wapi? Maana hatuelewi. Kijana wa polisi alihoji pia, huku akionekana kuwa na hofu, hasa hasa akimtilia mashaka mzee Sayo ambaye muonekano wake ulionyesha kabisa ni nguli wa mambo ya giza. Ah, tucheze draft bana. Hayo maswali ya kuulizana maswali yasiyo na kichwa wala miguu tuachane nayo. Jamaa watatu akavunja mada. Jambo hilo likamfanya mzee Sayo walau kupumua, kwani tayari alikuwa na hofu imeshampanda. Utulivu wa aina yake ukachukua nafasi yake mahali hapo, ikiwa wakati huo jua nalo likionekana kutoweka. Kivuli kikubwa ambacho kiliunda giza nacho kilionekana kulivamia jiji kwa kasi. Punde si punde utulivu ukatoweka baada ya kando yao kupita JB akiwa na Jenifa. Wapenzi hao ambao walionekana kushikana mikono huku nyuso zao zikiwa zimejaa tabasamu, wakizipiga hatua kwa mwendo wa madaha. Adnan pamoja na kundi lake walistajabu sana, achilia mbali vijana hao wengine ambao walikuwa wakipiga nao zogo. La, kwa hiyo Jacobo mla urojo ndiyo amejiweka kwa Jenifa? Kijana mmoja aliuliza kwa taharuki ya aina yake. Kama unavyoona, bila shaka amekuzidi ujanja. Hebu achana naye, kaa hapo nikufundishe draft linavyochezwa, hayo mengine ya kupite tu. Jamaa wa pili alimjibu mwenzie. Wakati huo Adnan na jopo lake walikaa kimya kana kwamba hawajui kinachoendelea. Kumbe ni watu waliofunga safari kutoka Gambosh mkoani Shinyanga kuja Dar es Salaam kumfuata binti huyo ambaye tayari yupo katika penzi moto na kijana Jacobo au JB, kijana ambaye ni mjukuu wa mzee Maluma, ingawa Adnan halitambui hilo. Giza lilipotanda kabisa, kila mmoja akajua 50 zake.
Kama ilivyo ada, kila kitu Adnan alikielewa. Kwa maana hiyo alibaki kukamilisha kazi, lakini kabla hajatoa agizo, kichwani mwake akapata wazo kwanza. Wazo ambalo alihisi mazingira siyo salama kwa kuanza kulidadavua. Kwa maana hiyo basi walipotea na kuibukia sehemu nyingine nje kabisa ya jiji la Dar es Salaam.
Yeah. Sasa hapa ni sehemu salama kabisa kwa kuanza kujadili swala letu.
Adnan alianza kwa kusema hivyo, na kabla hajaendelea kusema, ghafla nguo zao za kawaida zikatoweka. Punde si punde wakaonekana ndani ya kaniki nyeusi, na sasa mzee Sayo na vijana wengine walioambatana nao wakakaa kimya kumsikiliza Adnan anataka kusema nini. Adnan akakohoa kidogo, kisha akasema.
Ni dhahiri shahiri, kila kitu kwa sasa kipo wazi. Nafikiri hapo awali nilisema ya Kaisari tumwachie Kaisari. Wengi hamkunielewa. Maana yangu ni kuwa kuna harufu nilisikia, harufu ya hirizi inayoteketea kwa moto. Maono yangu yakaniongoza na kuona kuwa hirizi ile alikuwa anaimiliki Jennifer. Sasa basi imechomwa moto, kwa hiyo ile nyumba kupenya ni rahisi sana, tena nyepesi kama kumsukuma mlevi. Nyepesi ndiyo, ila hutoweza kunielewa. Sasa basi, naona kwanza bora tumalizane na yule jamaa anayetembea naye, kisha baada ya hapo tuondoke na Jennifer.
Adnan aliongea kwa msisitizo, halafu wote kwa pamoja wakaangua kicheko. Walicheka sana, kisha wakasema.
Jakobo, umekwisha.
Kwa mara nyingine tena wakaangua vicheko, kisha wote kwa pamoja wakashikana mikono wakapotea mahali hapo, baada ya kupata jambo muhimu ambalo waliamua usiku wa siku hiyo uwe maalum kwa ajili ya JB, mjukuu wa mzee Maluma ambaye ni adui mkubwa wa kijana Adnan. Makala hii itaendelea. Mambo vipi? Mimi naitwa Davistar Mata, Mr. Facts. Asante sana kwa kunichagua, asante sana kwa kuendelea kunisapoti. Leo nina kitu kipya ambacho naomba nikufahamishe. Nimeanzisha akaunti mpya ya YouTube na hii akaunti inaitwa Davistar Mata Historia. Lengo zaidi la kuanzisha akaunti nyingine, kwa sasa nataka nitenganishe story na makala na simulizi. Kwenye hii akaunti mpya ya Davistar Mata Historia na kuwa naweka makala za kusisimua zaidi na zile za kutisha zaidi, lakini yote ni matukio ya kweli ambayo yamewahi kutokea duniani. Kwa hiyo kama ulivyonisapoti katika akaunti yangu ya zamani ya Davistar Mata, naomba hivyo hivyo unisapoti katika hii akaunti mpya ya Davistar Mata Historia. Cha kufanya, naomba ingia YouTube, andika kwa jina la Davistar Mata Historia, utaiona. Halafu subscribe na kisha bonyeza kengele ili uweze kupata taarifa kwa kile ambacho nitakuwa na kiposti kila mara. Kingine, nimeanzisha group langu la WhatsApp kwa ajili ya historia pia, na kukaribisha kwenye hili pia. Gharama ni nafuu zaidi, 2500 ambao ni kwa mwezi tu, kiasi ni kidogo kabisa. Karibu sana tuweze kujua tumetoka wapi, tuko wapi na tunaenda wapi, kwa sababu historia ndo ambazo waga zinatuwezesha sisi tujue tumetoka wapi, tunaenda wapi na tuko wapi. Mimi naitwa Davistar Mata, nikushukuru sana kwa kunisapoti. Endelea kunisapoti kwa sababu still bado nahitaji support yako, bado nahitaji support yako. Kwa hiyo nakuomba sana, asante sana, Mungu akubariki sana.